Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli, wengi wakijaribu kuunga mkono hiki ambacho hawa mashabiki wa Hamisa Mobetto wameweza kukisema kwamba Dylan ana nyota kweli kweli, na kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, ipo siku ile familia ya Diamond Platnumz italia machozi huku ikimuomba msamaha Dylan, ambapo ameandika kwamba wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima, baraka zimeshaanza kuja moja kabla ya nyingine. Dili jipya la ubalozi amepata Dulla Makabila Mobetto. Dulla Makabila maana yake hapo anamaanisha Abdul, kwa sababu Dulla Makabila anaitwaga pia Abdul. So anasema imagine huyu mtoto kwa mwaka tunamuona mara moja, ila nyota yake ni kali kupita maelezo. Kuna watu watakuja kuomba msamaha kwa machozi siku moja, mtakumbuka maneno yangu haya. Mimi sio mtabiri, lakini nawaambia. So hapa anasema kuna watu watakuja kuomba msamaha kwa machozi siku moja. Yeye sio mtabiri, lakini ndo hivyo anawaambia. Sasa huyu hapa akaja akasema mtoto kasimangwa huyo mpaka moyo unauma. Anasema Mungu mwaminifu atamuinua tu. So huyu hapa anasema Dylan amesimangwa hatari, Dylan kachekwa hatari, katupiwa maneno ya hovyo hovyo mpaka moyo wa huyu anasema unamuuma. Lakini ipo siku anasema kwamba Mungu ni mwema atamuinua tu. Ipo siku Mungu atamuinua tu. Huyu akaja kwa kimoja za love na moto. Huyu akaja akasema mtoto anafanana kweli na mama yake Mobetto. Kwa sababu kwamba siku mkiacha kuforce vitu basi nyie ndo kwamba siku mkiacha kuforce vitu basi nyie ndo mtaja muomba msamaha, lakini upande wa pili yani hawana habari kabisa, nyie tu huku kutwa kujimaliza na kulazimisha umuhimu. So huyu hapa anasema kwamba siku akiacha kuforce vitu hawa familia ya Hamisa Mobetto wao ndo watarudi nyuma na kuanza kuomba msamaha kwa Dylan, lakini pia kwa familia ya Diamond Platnumz. So huyu hapa anamaanisha kwamba ile familia kule hawana habari kabisa na wameshamaliza mchezo kwamba Dylan sio mtoto wao. Sasa huyu hapa anasema siku familia ya Hamisa Mobetto ikigundua ukweli kwamba kumbe Dylan kweli sio mtoto wa Diamond Platnumz, basi wataanza kumuomba msamaha Dylan kwa sababu alimpakazia baba, lakini pia wataomba familia ya Diamond Platnumz msamaha kwa sababu waliwapakazia mtoto. So anasema nyie tu huku kutwa kujimaliza na kulazimisha umuhimu. Yeye akaja akasema kwamba uwi kazuri kenyewe mashallah AD anasema misha wipes Simba out, songa mbele, songa mbele, hongera sana kwake. Yakaja akasema pia kwamba huyu mtoto namuona mbali kinyama, anajiita Upendo Kevin. Huyu akaja akasema kwamba tunasema umwana yankwa ni wa Akura. Yakasema kwamba ndoto za mtoto time time inshallah. Yakaja akasema kwamba kama Israeli katika bonde hili tunatabiri sing twice. Okay. Kwa sababu kwamba mashallah, Mungu akuongoze vizuri kwenye michezo yako inshallah. Kwa sababu kwamba kweli kabisa ipo siku atakuja na kulikulia na kusaga meno. Yakasema kwamba kabisa, kwa sababu kwamba eti Dulla Makabila Mobetto. Kwa sababu kwamba hapo sijapinga walai, ipo siku ile familia itajuta. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema leo bila unafiki. Anasema kwamba nakubaliana na hili. Kwa sababu kwamba anakafanana kweli na anti yake Esma. Yakaja akasema pia kwamba katoto kamefanana kweli na Hamisa Kazuri. Kwa sababu kwamba kuna watu watalia na makamasi juu tu. Anasema ni kwamba Anasema kwamba nikiwaona kwenye TV wakisema ni mtoto wangu huyo, hapo sasa hivi yupo zake na kwamba yuko zake anakabidhiwa tuzo. Ameandika ovyo ovyo, lakini nimejitahidi kumuelewa. So anasema kuna watu watakuwa wanalia na makamasi juu wakimwangalia kwenye TV huku wakisema ni mtoto wangu huyo, hapo akiwa anachukua zake matuzo huko. Naona bwana huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba huku Burundi tunasema umwan yanku niwe akura. Sasa kwamba namuombea tena na tena, Bwana azidi kumuinua mpaka juu mawinguni, kila jambo liwe linamuona. Yakaja pia kwamba anasema kwamba kila jicho, okay, kila jicho liwe linamuona. Yakasema kwamba hapo matajiri wa dunia wamezeeka. Kwa sababu kwamba tumuombee uhai mrefu ili aje kumuona di wetu. Kwa sababu kwamba Dulla Makabila ameingiaje tena hapo jamani? Yakasema kwamba wewe mbwa ulipotelea wapi? Nimekumisi. Okay. Kwa sababu kwamba Mungu akupe baraka zote, mtoto mzuri. Anasema mpaka zilizo uvunguni ili waone ukuu wako. Yakasema pia kwamba Mungu amtangulie mtoto mzuri. Inshallah ifikie hiyo siku tuwe hai inshallah. Kwa sababu kwamba wewe mnahangaika sana jamani. Huyu akasema kwamba kila hatua dua tuko nyuma yake na tunamwombea. Huyu akaja akasema since day one nasema huyu mtoto kafanana mno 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 na baba yake. Ukitoa yule wa Tanasha Donna Oketch anafata huyo. Tofauti ni hiyo rangi tu ndo inawavuruga sana watu, ila huyu mtoto ni babake mtupu. Huyu akasema kwamba tena amefanana sana na Mama Dangote. Kwa sababu kwamba kama yule mwingine anavyozidi kufanana na Ivan hadi kutembea. Akaja akasema pia kwamba yani mambo yanazidi kuchangamka du. Kwa sababu kwamba ila huyu mtoto anafanana kweli na babake, basi tu sijui wanatakaje.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.